Habari zenu kina mama.
Nzuri.
Au hao huko niwaite mabinti. Unajua hawa wanao umri umeenda lakini wameng'ang'ania juu. Wanajifanya wasichana. Haya bwana, sio hicho ambacho kimenileta. Lakini lengo na dhumuni kubwa ambalo limenileta hapa bwana, kuna habari njema ambayo nataka niwapatie. Habari hiyo huenda mkawa mmeisikia au bado inafichwa fichwa, lakini kila kitu lazima nikiweke wazi jamani, kwa sababu nyinyi ndio wanawake wa humu ndani.
Ingia kwenye point.
Sawa. Mimi nataka kuoa.
Kuoa?
Unamwona?
Kuna binti nimemuona na nimetokea kumpenda. Najua roho zinawauma sana nyinyi mabinti wawili. Mulizani labda mimi ndio ninaweza nikawaoa, lakini siwezi kuoa vitu ambavyo vimeshatumika wazee. Nimempata mtoto mbichi, mtoto mteke mteke.
Kwa hiyo baba, umekuja kumtoa marehemu au umekuja kuoa? Na hapo utakaa siku ngapi?
Yote wiki mbili kama nilivyosema.
Na huyo mkeo kaenda tena baba?
Kazi zetu hizi hazihitaji uzinifu, na ndio maana nimeamua nioe nitulie. Sio kama nilikuwa nashindwa kuwa na nyinyi, ningeamua ningetaka. Lakini yote ya nini?
Sasa yote ya nini?
Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu kazi zetu hazitaki uchafu. Sasa all in all, hapo nimeongea kwa Kiingereza. Nahitaji nyinyi ndio muwe kama ndugu zangu kwenye hiyo siku, muwe kama dada zangu.
We, tena mimi unikome kabisa, mimi wa muda sina. Umesikia we mzee, mimi wa muda sina.
Wewe je?
Nauliza makofi polisi, mimi siwezi kufanya kazi kama hiyo.
Wewe?
Yaani mimi ndo usinishirikishe kabisa kwenye upumbavu wako.
Sawa, hata mkikubali mkikataa. Kwanza wewe hata kama ukija kwenye harusi watu hawawezi kuamini kama ni ndugu yangu. Kwa sababu kwanza mweusi, ngozi imezima, hueleweki ni mtu au mandazi. Kwa hiyo hata msipokuja baridi la kuoa na oa mwanamke na kaa naye humu humu ndani.
Ukae naye wapi? Huyo mke wako tafuta pa kumpeleka.
Humu humu ndani. Na anakaa humu humu ndani.
Usitujazie si nyumba.
Hivi mmemwelewa au jamani?
Yaani nyumba inaekaeka sijai kuona. Yaani linatoka ile halijaisha linaingia ile halijaisha linaingia hili. La. Hapana kwa kweli.
Chandimu. Hivi Chandimu uko timamu kweli mwanangu? Uko timamu? Chandimu, kusa tumefuata nini mwanangu? Huku tumefuata nini? Tumefuata mke, tumefuata hela.
Vyote vyote.
Chandimu, tuvotoka kwa yaani kipindi naongea naye kwenye simu. Hivi nilikwambia kwamba unakuja kutafuta mke?
Vyote vyote.
Sikiza cha utoto Chandimu. Huku tunakuja kutafuta hela. Masuala ya mapenzi achana nayo kaka.
Mimi najua wewe huwezi kunielewa kwa sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi wewe itakuwa ni ngumu sana kunielewa Omari, lakini kitu mimi ambacho nakifanya ni kitu ambacho naelewa nini namaanisha mzee. Ile kazi pale ni kazi ngumu mzee, sio ya mchezo mchezo.
Chandimu, usijizime data sawa? Nakwambia kitu kimoja. Kama utashindwa kufanya hii kazi mwanangu, hebu tuachane nayo. Kwa sababu uko mbele huja kutoka matatizo makubwa sana unajua.
Wewe sikiliza. Mimi kutafuta mke na kuambia wale wanitafutie mke na wanilipie mahari mzee, mimi naitaka faida mzee. Kwa sababu gani unajua? Mimi pale naweza nikakosa pesa, lakini nikiondoka na mke bado nina faida, na ndio maana mimi nafanya hivyo mzee.
Babu hapo ndo jikangia mbuyu watakuua. Sikiliza Chandimu. Sawa? Cha kwanza kilichotuleta hapo kwanza ni kazi. Ushanaelewa? Alafu wewe pia unahitaji tena kuoa mwanakijiji wa huku. Kaka.
Mzee, halafu kitu ambacho haukijui mzee, kuna kitu kimoja kinaitwa mapenzi. Halafu mapenzi yanafananishwa sana na majani. Wanapofananisha mapenzi na majani sio kama ni wapumbavu, na ndio maana hata wasanii wanasema mapenzi majani huota popote.
Hivyo Chandimu huwezi kukaa bila kuimba.
Naweza?
Basi fanya hivi, tuache uganga uimbe. Fanya kazi, tupate hela. Mapenzi hapa hakuna mapenzi. Hapa cha ujinga ujinga wako. Mimi nakwambia ukweli.
Ah, wewe tulia mzee.
Hasa kama hutaki utaona.
Ninachokifanya nakielewa mzee. Halafu sasa hivi nakugeuza balale mzee.
Mimi wewe wanaonitisha kwa chochote. Yaani watu wanakaja wale wale.
Ah, kumbe unanijua.
Nakuja vizuri tu. Yaani wewe hizi nguo nimekushonea mwenyewe mpumbavu nini?
Haya bwana. Sasa niogope ogope na wewe.
Nakuogopa.
Ndio Ukiona bolale mzee.
Nani?
Samahani kijana wangu. Kuna maswala ambayo naona sintofahamu ambayo yamejitokeza kwenye familia yangu, hususani binti yangu. Amekuja ameniletea habari ya kwamba kuna kijana kwamba atakuja nyumbani kwa ajili ya kumposa, na kijana huyo anatokea kwenye familia yenu. Sasa kwa haraka haraka na akili yangu nikawaza kwenye familia yenu ni wewe Kamugisha ndio umefiwa na mke, tena si siku nyingi. Nikawaza kwamba labda unahitaji kuoa kwa sasa hivi.
Mzee wangu kwanza, yani kutokana na wakati ambao nipo kwa sasa na wakati uliopita, binafsi mimi kusema kwamba nioe sasa hivi ni uongo. Sipo huko. Lakini sasa unavyozungumzia kwamba kuna kijana yuko kwenye familia yetu anataka kuoa kwenye familia yako na kuwasielewi. Labda huyo binti yako akakwambia huyo kijana ni ana yukoje?
Kwa jinsi nilivyomsikia alisema kijana ni mng'avu, alafu lafudhi yake ni ya Kisambaa, inaelekea ni mtu kutoka Tanga au ameishi Tanga muda mrefu.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa na kidogo ili jambo ujue kwa mambo ambayo yanaendelea sasa hivi mzee wangu pale nyumbani ni mambo ya aibu. Umeelewa? Lakini pia huyo kijana mimi namfahamu. Kuna mtaalamu mmoja amekuja nyumbani pale. Na huyo ndo katokea Tanga Mashewa. Kwa hiyo mimi ngoja nilifuatilie ile alafu nitakupa jibu mzee.
Sawa.
Basi sawa mzee wangu, shukrani sana.
Haya, hamna shida bwana.
Haya.
Pole kwa usumbufu.
Hamna shida, usijali. Ndo wazazi wangu hapa. Mama yangu na baba yangu. Lakini ile jambo ambalo linaendelea hapa, mnaona liko sawa kweli? Haya, tuseme kwa upande wenu labda liko sawa. Lakini kwa nini mnapenda kuendekeza imani za kishirikina? Zaidi zaidi watu ambao wako hapa waliotuzunguka wanatuchukuliaje sisi? Afu hasa we baba wewe. Wewe ndo umempa bichwa yule mzee, nyote mmeshikana akili, yani ili jambo mmeliweka mbele tu.
Kamugisha, mimi naomba msamaha kama kuna sehemu ambayo nimekukosea. Lakini nafanya yote hii kwa ajili ya furaha yako tu. Hivyo hebu fikiria huyu mtaalamu anachokifanya, alafu mke wako akarudi kweli. We furaha yako utaiweka wapi?
Mzee, yani mimi mpaka hivi tunavyoongea hapa, mimi imani yangu haipo kabisa kwenye swala la mke wangu kurudi hapa. Ni kama tunapoteza muda tu. Yaani baada ya kutumia muda huu kufanya mambo mengine ya kijamii, tunaendekeza muda huu pia tunaupoteza kwa mambo ambayo hayana msingi. Huyu mtu baba ashakufa. Huyu mtu hawezi kurudi. Kwa nini hamtaki kuamini kwamba kifo kipo? Kwa nini hamuamini katika hilo mzee?
Kamugisha, mimi naamini moja kwa moja kama kifo kipo, lakini kifo kina mazingira yake, kifo kina sababu zake. Kama watu wanaweza kafa kimazingira, mbona watu wanarudi? Na huyu kijana ametokea kisha kama mtu anaweza karudi. Tumpe muda. Sawa? Tumpe muda, tumpe vitu ambavyo anavyohitaji yeye kama kifanikiwa. Jamani, kurudi mko wangu hapa akarudi, sherehe gani nitakayofanya mimi hapa?
Sawa mzee, mimi maneno yangu utakuja kuyakumbuka siku moja.
Sawa, labda mimi nakukosea, si ndio? Mimi nakosea.
Mume wangu, hivi tangu uzaliwe ushawahi kuona hivyo vitu?
Nanisuta, mmenikaonekana kwa mnisute mimi, si ndio?
Samahani kidogo. My brother Samofi.
Wewe nawe ushatoka kulewa. Na wajua.
Tuko timamu. Mwana kuligeti, mwana kulifaindi.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Ongeeni pointi basi wazee.
Njoo kwenye pointi.
Kwenye pointi, huyo mganga mliyemtoa Mashewa tayari uko nje.
Kishanuka, yani maana yake kututindira malangu, yani anatuchezea akili. Tumeenda kwa Shukuru. Kwenda kwa Shukuru pale kuna bili. Umeona? Kawa
Hebu subiri. Shukuru huyu muuza duka au Shukuru gani unazungumza?
ni huyu huyu muuza duka.
Huyo unayemsema.
Kulikoni?
Bwana huyu bwana kaenda mpaka pale. Bwana Chandimu huyu mganga wetu. Kafika mpaka pale, alichofanya alienda na watoto kama 10 hivi. Umeona? Kwenda pale kwa watoto kama 10, mwisho wa siku akanunua boksi la pipi.
Akachukua, hajanunua, kakopa boksi la pipi. Afu akawanunulia na biskuti. Watoto kila wakati wanamshangilia, wanapita barabara nzima wanamshangilia, Chandimu, Chandimu, mganga kama anaenda kufanya show.
Sasa kosa lake liko wapi?
Hajanunua, katumia jina lako kapewa, yani katoa pale jina tu kataja Samofi kaniagiza nipe hichi na hichi na hichi.